Uwepo wa Mungu.
Kwa majina yangu naitwa Debora Thomas John.
Yes.
Nimekuja hapa kumrudishia Mungu sifa na utukufu.
Ndio.
Kipindi kabla sijaanza kusali kwenye hili kanisa, baada ya miaka 5 niliweza kupata ulemavu wa mguu.
Ulipata ulemavu wa mguu.
Mguu wangu ulikuwa unavimba, lakini nilipokuwa nikimwomba Mungu, lakini kwa kuonyesha dalili yoyote.
Aha.
Lakini wadogo zangu siku moja walikuja kwenye hili kanisa, na siku narudi nyumbani wakaniambia kwamba ile kanisa lina upako. Mimi nikacheka tu. Siku moja mamangu tena naye akaja naye akanishuhudia, lakini siku moja nikasema tarehe 8 nitaenda kanisani. Tangu siku hiyo nilivyokanyaga kanisa hili mgongo ukaanza kuuma. Siku zilivyoenda nikaenda kumwona mtumishi wa Mungu. Nilivyokutana naye akaniombea. Na leo ninavyoambia kwa sasa mguu wangu umepona na sikii maumivu yoyote.
Kana. Kwa majina naitwa Lea Daniel. Namshukuru Mungu, baada ya kufika hapa nilikuwa naumwa sana, nilikuwa na mapepo yasiyopona, nilitembea kwa waganga, nilienda kwa madaktari wengi wengi nikashindwa, ila baada ya kufika hapa baba aliponiombea nikapona. Yaani ninaposema hivi sasa hivi mimi ni mzima kabisa wa afya.
Selelea.
Akafurahi sana.
Kuna ugonjwa uliomalizia mali.
Ndiyo, kuna muda nilikuwa ninaona giza, naanguka, napelekwa kwa waganga, napigana na waganga ovyo, yani nilikuwa hata sijielewi.
Ugonjwa gani? Lakini leo Yesu wa Shekinah amemponya.
Leo hii yani niko sawa kabisa,
Amepona. Kwa uko vizuri.
Yani sasa hivi niko sawa na tulikuja hapa, baba akasema tuwaombee maadui zetu wateketee. Baada ya hiyo siku kutoka hapa, baada ya kufika nyumbani usiku, nikawa nimelala, nikawa naona ile sura ya yule bibi inakuja. Yani nikazinduka tu, yani kama kitu kaniambia amka ukae.
Ndio.
Nikaamka nikakaa. Baada ya kuamka nikakaa kama dakika ngapi hivi, nikasikia kaka na mke wake wanaomba chumbani kwake, wanatoka hadi sabreni. Ila ile nguvu ya kusema nitoke niombe ikawa imenikosa. Yaani nikataka niamke, yani nashindwa, nikitaka niamke nashindwa. Nikashangaa tu mtu amesimama dirishani ananiambia hauwezi kuomba, unanyanyuka unaenda wapi? Nikasema sawa, kwani we ni nani? Akasema kwani unijui? Akavua mavazi aliyokuwa ameyavaa. Nikasimama nikasikia maombi yanaendelea, yani ndo yanazidi kabisa. Nikajiuliza maswali nikashindwa kuelewa. Nikachukua yale mafuta ulionipa nikajipaka mikononi, nikaramba ile chumvi, nikasema kwa jina la Yesu na upotee na uteketee, na mimi naamka niombe. Ndo nikaamka nikapiga magoti nikamshukuru Mungu, yule mtu akapotea.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sasa hivi umepona
Nimepona. Ila baada ya kufika asubuhi, nilipoamka nikaanza na kazi zangu mishemishe za hapa na pale.
leo.
Hiyo siku hiyo niliyoamka sana, huyo mtu tukawa tunasumbuana.
Ndio.
Nikaamka nikamwambia dada, nikamwambia usiku nimehangaika sana. Akasema yani kuna mtu tumemsikia. Nikasema huyo mtu mliomsikia hajazunguka huko, bali amesimama hapa akashindwa kupita akarudi. Sasa ile nikatoka nikaanza kufua. Nilipomaliza kufua, ile dada niambia kachume mboga.
Yes.
Naenda kuchuma mboga, mama mdogo ananipigia simu ananiambia wewe uji msibani. Nikamwambia msiba wa nani? Naambia babu yako amefariki. Nikamwambia hiyo kawaida tu, mbona eti kama uji. Nikamwambia mi bado nipo dada.
Babu mchawi huyo.
Ndiyo.
Mchawi kaanguka, naye mchawi wako anguke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mina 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 mina.
Nikamwambia mimi bado nipo da, na huyo akunirudisha huko sina. Nikasema mbona kama huko da tuma basi mchango. Nikasema jamani, kipindi bibi yangu alikufa kizaa mama, mbona wenyewe wakutuma mchango? Kila mtu apambane na hali yake. Ile nakata tu simu nafika nakaa. Mama mkubwa ananipigia simu, wewe auje msibani? Nikamwambia msiba nani? Akaniambia bibi yako amefariki.
Babu na bibi, babu na bibi.
Tume nauli. Sijakaa sawa, shangazi ananiambia bibi yangu mwingine ni mgonjwa yupo hoi anapumzia kwenye mashine. Nikamwambia jamani, nikipata nauli nitakuja. Ile sasa naanza kuchuma mboga, mama ananipigia simu, wewe kuna msiba, bibi yako amefariki.
Wachawi wataisha kwa jina la Yesu aliye hai.
Nikamwambia mama, huyo bibi kama amefariki, namshukuru Mungu maana amejibu maombi yangu. Huyo bibi amenitesa sana. Yaani nimehangaika toka nikiwa mdogo, amefanya hata shule sikuendelea hadi leo hii nipo hapa nateseka. Bora afe tu. Ndio akasema uje msibani, tuma basi mchango. Nikamwambia mimi sina mchango.
Sina hata mia. Mama akasema wewe si ulipokea mshahara? Nikamwambia mshahara niliopokea nimetumia wote, sina hata mia.
Utatumaje hela tena wakati adui yako amekufa?
Ndio wenyeji.
Mungu.
Tukae hapa hapa, kuna amani, kuna uzima. Mkiamini mnafanikiwa kweli.
Naona? Anza salamu.
Tuko Shekinah.
Uwepo wa Mungu.
Leo niko hapa, niko kwenye madhabahu ya Shekinah kumwaibisha shetani.
Ndio. Hebu mwaibishe shetani.
Mara ya kwanza nilikuwa nikitaka kutoa ushuhuda na nashikwa na mapepo.
Anashindwa. Mnakumbuka?
Mapepo yananishika, nashindwa kutoa ushuhuda. Hata pia nilipoenda kubatizwa sikutoa ushuhuda, sikutubu dhambi zangu zote. Leo nataka kumwaibisha shetani.
Amen.
Nilikuja hapa kwenye madhabahu ya Shekinah nikiwa na vifungo. Pia sikuwa hivi nilivyo sasa hivi. Nilikuja hapa nikiwa na vifungo, nilikuwaga navuta bangi, nakunywa pombe, natumia sigara, viroba nilikuwaga nakunywa pia. Nikawa nafanya mapenzi kinyume na maumbile yangu. Kwa siku nilikuwa natembea na wanaume kama 7, 6 hivyo kwa siku. Yaani
Naona hiyo kitu, sikilizeni.
nisipofanya mapenzi na mwanaume kwa siku sijisikii kwa kweli.
Naona
Ikawa hivyo, nikawa nafanya mapenzi nyuma na maumbile yangu.
nyume na maumbile yangu.
Na maumbile yangu. Lakini nilivyokuja hapa, hiyo hali nilikuja nikiwa mtu nilochakalika hivyo tu. Lakini sasa hivi najiona nimo kwa, yani naonekana kwa watu. Nilikuwaga kila sehemu na watu.
Jamani, hata mimi nashangaa, hata mimi nashangaa leo na yeye. Huyu Yesu ni mzuri jamani.
Nakataliwa na watu hivyo. Nikawa nimeondoka nyumbani, nikaenda kuishi na wanawake wenzangu. Pia na wenyewe niliokuwa nakaa nao walikuwa wanafanya mapenzi wanawake kwa wanawake.
Na wewe ukafanya.
Hapana, mimi sikufanya, bali ni